Kwingineko, tofauti imeibuka baina ya kamati ya kuratibu masuala ya vyama vya kisiasa pamoja na ofisi ya msajili wa vyama humu nchini. Mwenyekiti wa kamati inayoratibu masuala ya vyama Phillip Obonyo alivamia warsha huko Kisumu iliyoandaliwa na afisi ya usajili wa vyama. Warsha ya siku mbili iliyoandaliwa kuwapa mafunzo viongozi wa vyama vya siasa jinsi ya kuendesha shughuli za mchujo vyamani. Obonyo alidai kwamba warsha hiyo inalenga kuidunisha kamati yake, akisisitiza kwamba kamati yake ndiyo inapaswa kuandaa mafunzo kwa vyama. Aidha alidai kwamba lengo jingine ni kuutapeli Umoja wa Mataifa ambayo anasema ni mojawapo ya wafadhili.
It's very sad that Registrar has allowed even dissolved parties to participate in such a function. Registrar of Political Parties has gone ahead to con UN, and we want to warn United Nations to keep off from Kenyan politics. It's very sad to make this country bleed under their watch, and they are the same United Nations who we rely to on when we have problems. The Office of the Registrar has invited political parties, party members who are not genuine members of these political parties. And this program also is a program for political parties liaison committee. It's not a program for registered political parties. So she cannot purport to be managing a responsibility which is not hers. She's usurping our responsibilities as political parties liaison committee. And under my watch, I'm not going to accept such illegality to happen in this country.